Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 067303.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu, sina la kuzungumza ila ni kuwashukuru kwa hudhurio lenu hili kubwa, na lengo lenu ni kumkusanyikia Mtume Muhammad. Hamkuja kwa sababu yangu lakini mmekuja kwa sababu ya Mtume. Mimi nimewalika njoni kwa Mtume. Mimi nimewalika tu njoni kwa Mtume, lakini hii hadhara si yangu, wala siwezi kuifanya hadhara kama hii. Yeye angalia upeo kama ule, siwezi hata siku moja, kwa kulingana mimi mwenyewe niko vipi, dhaifu, dhalili, darweshi. Lakini nawashukuru sana, ahsantum wa jazakumullahu khairan. Atakaokulipa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadhara kama hii ambayo kwamba ni tukufu, Mwenyezi Mungu anajifakhiri mbele za malaika wake. Maanake Mwenyezi Mungu ana malaika sayahin, ala kadhalika Mwenyezi Mungu ana malaika wanaitwa nini? Sayahin. Kizungu, kwa kizungu nini? Mimi sikusoma kizungu. Matoris. Salli ala Muhammad. Mimi sijui shule hata kabisa, hata mlango wa shule siujui uko vipi. Inna lillahi ibadan sayahin, maturisti wanazunguka wakiona kikundi kimekaa cha watu huja wakatakamana na wao. Hadithi hiyo. Kisha baada yake huondoka huenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu, Allahu wa rasuluhu, Allahu alam. Mungu anajua zaidi. Anawauliza, hey, mwatoka wapi nyinyi? Akamwambia, ya Allah, sisi katika kutembea kwetu tumekiona kikundi kimekaa pale kinakudhukuru wewe. Je, wameniona? Ambia hajakuona. Je, kama waniona? Wangalizidi kwa kutaja. Wanaomba nini? Wanaomba pepo. Je, wameiona hiyo pepo? Hawajaiona. Je, kama wangaliona, wangalizidi kuomba pepo. Wanajilinda na nini? Kama jilinda na moto. Je, wameona ono moto? Hawajauona ono moto. Je, kama wangaliona ono moto, wangalizidi. Akamwambia, shuhudiliani, shuhudiliani malaika zangu, nimewasamehe wote wale. Akamwambia, lakini Mungu, kuna mmoja pale, kuna wawili watatu amekuja hongoja biriani, hawakuja kwa maulidi. Akamwambia, na hao wote wameingia ndani, wamesamehewa wote na hao watu, kwa baraka ya wale ambao kwamba walikuja maulidini, wao wamekuja mpilau, basi nao wameingia ndani, wamesamehewa madhambi yao inshallah. Na sisi tunatarajia kusamehewa madhambi yetu inshallah kwa mkusanyiko kama huu. Maulidi ni bid'a, maulidi ni ada. Wa kullu ma yujibu ila al-ibada fahuwa, kila jambo lipekalo katika ibada nalo litakuwa ni ibada. Japokuwa si ibada, lakini litakupeka kwenye ibada nalo ni ibada. Mswali Mtume Muhammad. Kusafiri kwenda hija, kusafiri si ibada, kwani kusafiri ndio ibada, lakini kwenye hija, lakini ndege tutakupeka wapi? Ile safari ni ibada nayo, lakini asili si ibada, kupeka kule imekuwa ibada. Sala ala Muhammad. Mkusanyiko huu umetupekea kumswalia Mtume. Kumswalia Mtume ni ibada, si ibada? Mkusanyiko huu kama huu umetupekea kusema la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah si ibada? Fadhkuruni adhkurukum. Tumetaja la ilaha illa Allah kama hadhi tu, lakini tumemtaja Allah. Fadhkuruni adhkurukum, nitajani na mimi nitawataja. Tumeomba dua, dua ni ibada. Ya Rabba sama, Mola mbinguni, tuangalie na sisi kwa jicho la rehema. Ni ibada si ibada? Sala ala Muhammad. Tumekusanya yote haya kwa ibada. Fasi maulidi asluhu ada, Adda ila al-ibada. Asili ya maulidi ni ada, imepekea katika ibada. Fa maulidu ibada, maulidi ni ibada, wal ibada ni kupata thawabu tu, thawabu, kupata thawabu, ibada ni thawabu. Kwa hivyo hapa sisi itikadi yetu na imani yetu ahlu tariqa, tuko katika ibada, ni imani yetu, hatukulazimishi wewe utulazimishe, lakini na wewe usitulazimishe sisi kama halifai. Sisi lalifaa tuache, na wewe halifai nenda hapo hapo kwako, lakini usitulazimishe ukatupeka ukaliza lazima. Na sisi tunakwambia tuna dalili zetu, tuna ada zetu. Kwa hiyo tuache, na sisi tutaonana huko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tuna dalili ni mengi tukiyazungumza kuonesha dalili ya maulidi yafaa na ni thawabu mengi, lakini haya yanatosha. Ndugu zangu, sina la kuambia wala kushukuru. Huyu bwana ni mwanafunzi, simama. Mkisikia hao Sheikh Ramadhani Sungu, hao ndio wanafunzi wake. Mkisikia Sheikh Ramadhani Sungu Masange, Mwenyezi Mungu amweke pema penye mema. Bwana kama yule alifanya kazi kubwa sana, watu hakumuona, lakini Kondoa mzima na zaidi ya Kondoa, Sheikh Ramadhani aliinua na akaipeka mbele sana, akaitoa katika giza akaipeka katika nuru, akaitoa katika ujinga akaipeka katika ilmu, mpaka kaondoka salama salimini. Chuma huyo kaondoka. Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake, amweke pema. Na huyu ni mtoto wake Sheikh Inuka, huyu ni mtoto wake huyu bwana Sheikh Sungu, na ndiye msimamizi wa madrasa sasa. Inshallah taala Mwenyezi Mungu awajalie, awabarikie. Wewe Sheikh Sungu alisoma riadha Lamu, asili yake alikwenda Lamu. Hata mimi nimemwona kwa wakati huo, tulikuwa pamoja tukasoma. Nafikiri Muhammad pia uliwahi kumuona, alisoma riadha kwa miaka 9 babake huyu bwana, kwa miaka 9 ziliundwa ndo zikaenda. Mswale Mtume, usione zimeenda bwana, zimeundwa na zikafijwa jahazi Tanga, unaona na kusoka show kwa sababu ziliundwa. Inshallah na Mwenyezi Mungu awaunde. Akatoma, umeona hayo amegusa kidogo, ndio wenyewe matunda ya Sheikh Sungu haya. Umeona? Umeona? Asalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na washukuru ni sasa. Sasa tutasali.
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri.